Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribisha tena katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini universe, naamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini kwa dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Muhindi, amini kwa dini yako yoyote. Kikubwa ni usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu. Katika kipindi cha leo nitafundisha jinsi ya kutumia sukari kumuita mpenzi wako aliyeko mbali. Sukari ina matumizi mengi sana, lakini mojawapo inatumika kwa ajili ya kuvuta. Unajua sukari ni kitu kitamu, kwa hiyo kinaleta utamu katika maisha yetu. Juice zinatengenezwa kwa sukari, soda zinatengenezwa kwa sukari, wanywaji wa pombe, pombe zote zinatengenezwa kwa sukari. Kwa hiyo sukari ni kitu kizuri, vyakula vingi vinapikwa kwa sukari, mradi isizidishe kipimo. Sasa kwa mfano unakuwa na mpenzi yuko mbali na haeleweki. Unachotakiwa kufanya ni utachukua sukari kiasi cha kijiko cha chakula. Kijiko cha chakula, ngoja nikuonyeshe kijiko cha chakula kilivyo, ni kama hiki. Utachukua kiasi cha kijiko cha chakula, hapa nitaonyesha, lakini utatakiwa utumie jiko la mkaa au kitezo ama jiko la gesi. Hapa nitaonyesha tu kwa mfano ili kusudi uweze kunielewa. Sukari ina nguvu kubwa sana za kiroho. Sukari inaleta maono. Kama uliwahi kuangalia video zangu za nyuma, ukitaka kupata maono basi tumia sukari, unanawia usoni alafu unalala, utapata maono makubwa sana. Lakini leo tutatumia sukari kwa ajili ya kumvuta mpendwa aliyeko mbali, mpenzi aliyeko mbali, mume aliyeko mbali. Na utafanya nini sasa? Utachukua karatasi nyeupe, plain paper. Karatasi nyeupe kama hii, plain paper. Halafu utaandika jina la mpenzi unayemuita mara saba. Mara saba. Kwa mfano hapa nimeandika Jacobo Zebedayo, Jacobo Zebedayo, Jacobo Zebedayo. Sasa utaandika jina la mpenzi wako au mume wako au mke wako au mpendwa wako au mtoto wako au mtu yoyote ambaye unampenda katika maisha yako na unataka arudi, yuko mbali, mtu yoyote. Lakini wengi mara nyingi huwa ni wapenzi. Mapenzi ndio huwa yanaumiza sana kichwa na akili. Ukishamaliza kuandika Jacobo Zebedayo, hii nimetoa mfano mimi. Utaandika jina la mpenzi wako ambao unamuia, utaandika mara saba, 1 2 3 4 5 6 7. Alafu utachukua sukari kiasi cha kijiko cha chakula. Sukari yoyote, haijalishi. Sukari yoyote kiasi cha kijiko cha chakula hivi. Halafu utachukua hii karatasi yako utaikunja kukuelekea wewe. Utanuia Mwenyezi Mungu na kuomba huyu mtu ninampenda Jacobo Zebedayo arudi kwangu tena, anipende kama zamani, aning'ang'anie kama kitendo nitakachokifanya hapa kwa kutumia sukari. Halafu ukishamaliza utaikunja hii karatasi vizuri kukuelekea wewe, kunja kabisa mpaka ibakie ndogo sana. Ikishabakia ndogo, utaweka juu ya sukari yetu ambayo iko katika kijiko. Utaweka namna hii, nadhani mnaniona. Halafu utachukua moto, tumia mkaa au jiko la gesi, utaweka hiki kijiko juu ya moto. Hapa nitaonyesha mfano. Naona nimetumia kiberiti cha kawaida, lakini lazima sukari yetu itayeyuka. Ndani ya dakika 5 sukari itakuwa tayari imeshayeyuka. Ewe Jacobo Zebedayo, kokote kule uliko, ninakuita kwa upendo mkuu. Jacobo Zebedayo, ninakuita unikumbuke tena, ukumbuke penzi letu. Nakuita kwa upendo mkubwa. Yani unamuita, unamnuia huyu Jacobo Zebedayo. Baadaye sukari hii itayeyuka. Ikishayeyuka itashikamana na hii karatasi. Ikishashikamana na hii karatasi, utashukuru Mwenyezi Mungu, halafu subiria universe ikupe muujiza. Baadaye utaichukua hii karatasi iliyogandamana na sukari, ifiche ndani ya nyumba yako, popote pale ndani ya nyumba yako. Baada ya muda, subiria universe. Huyu mtu ni lazima atarudi, huyu mtu ni lazima atakukumbuka tena.
Na atakaporudi sasa, atakaporudi ili kumtuliza, utatakiwa uwasiliane na mimi. Nitakutumia limbwata, dawa nzuri sana kwa ajili ya kumtuliza mpenzi, mume au mke au mtu yoyote ambaye unamwona kabisa huyu atanipa faida katika maisha yangu, au anakusumbua kichwa. Unajua wakati mwingine nimegundua kuna magonjwa mengine kama mapresha, makisukari ni kwa sababu ya kelele za ndoa. Unakuwa huna amani ya nafsi. Kwa hiyo ukishakupa dawa ya kumtuliza mpenzi huyu, hata kuja kuondoka tena katika maisha yako. Hata kuja kuondoka tena. Jitahidi upate mpenzi ambaye una faida naye, ambaye atakusaidia katika maisha yako kiuchumi, kifedha. Na wakati mwingine unaweza kuwa uko vizuri kiuchumi, lakini nafsi yako inaumia. Kwa hiyo mapenzi wakati mwingine, mara nyingi mtu ambaye unajikuta unampenda sana, anapendwa na watu wengi pia. Sasa ili umtulize ni lazima utumie dawa za kumtuliza, dawa limbwata. Anatulia, atakupa chochote unachotaka na wala hata kusumbua tena. Nitakupa dawa ya kumwekea kwenye chakula, nitakupa dawa kwa ajili ya kumtuliza miguu yake, halafu nitakupa dawa pia kwa ajili ya kuoga na kuondoa nuksi katika mwili wako na kumuita nyingine. Ndani ya siku 7 utaanza kuona matokeo. Kwa hiyo utatumia sukari kumuita, ama unaweza ukaniagiza moja kwa moja nikakutumia dawa ya kumuita mtu yoyote aliyeko mbali na wewe, mbali na maisha yako. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria nguvu za asili. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, tunatumia tiba mbadala. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, kansa, hatua ya kwanza na ya pili kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Ninatibu UTI sugu, PID sugu, ugumba, mirija kuziba. Ninatibu uvimbe wa tezi dume, prostate inapokuwa inaongezeka inaziba mkojo ile, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za kushusha pressure, tunazo dawa za kushusha sukari, tunazo dawa za moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure iliyoko juu. Unatumia dozi kwa muda wa miezi 2, kama ni kuishusha utatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asthma, tunazo dawa za mifupa, magoti na maungio. Tunazo dawa za kusafisha ini na figo, hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, tunazo dawa za matonsils, kwa sababu huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Kwa hiyo kama kuna ugonjwa sijautaja, basi unaweza ukanipigia simu nambari 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255. Lakini pia huwa tunasoma dua za novena kwa matatizo mbalimbali. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Tanzania. Unaweza ukaenda kanunua pale kitabu cha novena, ukamfuata mtu anayejua kuzisoma akakufundisha. Dua za novena ni kimbilio kwa matatizo mbalimbali. Na kwa wewe ambaye huna muda kabisa wa kusoma dua za novena, basi nishirikishe mimi. Tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9, matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Universe inakubariki, Mungu anakubariki. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.